This is BMTV online channel.
Unajua nani, mechi kama hii tunaweza sema 50-50. Okay, mais mie kufatana na gishi nasoma matimu yote mbili tokea ligi ilianza, namna nasoma naona kwa kufata kabisa mpia, kufata mpia uwanjani na namna matimu yote mbili inacheza hii mamachi 9 waliocheza, naona avantage kidogo, avantage kwa nani? Kwa Yanga avantage ya bon, mpia sio nani matematiki, sio hesabu reality ni uwanjani. Me nikiangalia namna gani mchezaji moja kwa moja, namna timu ya Yanga wachezaji wanaendeshwa na namna wanacheza na timu ya Simba namna wanaendeshwa na namna wanacheza, naona kama avantage ni kwa mechi ya leo, avantage Yanga, avantage Yanga. Bon, après unajua ile inatokea uwanjani ni namna nyingine, mekusoma ni kitu na gisi mimi nasoma matimu yote mbili kufatana na kikosi cha Yanga cha leo na kikosi ya Simba ya leo. Mnakumbuka wakati tulicheza Simba hapa, nalisema kama Simba inafaa wajifunze sana kuwa na ile wanaita aggressivity. Aggressivity ni ile kusema kama ni kukongana, spirit una bon, ile tokea tulicheza nao siyaona ile mabadiliko, unasikia? Me ila Yanga biko na ile spirit, biko na ile combativity, njo ile inanipatia kuona kama inawezekana leo Yanga akwe na avantage ya kuwina.
Okay, katika kikosi cha leo unahisi mchezaji gani ambaye anaweza akawa kivutio kwa Yanga kuweza kuipa safu ya ushambuliaji ya Simba tatizo kwa kuweza kupata ushindi?
Bo, nadhani wa kikosi hapo na natoka kuona ku internet kikosi ya Yanga itaanza. Ukiangalia wachezaji wote wanacheza kule mbele attack, ni wachezaji wengi wenyewe isipokuwa Chimbi nadhani, wale wengine wote ni wachezaji wenyewe hawayacheza mechi kama hayo, na motivation ya wale wachezaji nadhani itapatia wote kabisa nguvu na esprit. Esprit ni tabia ya ile kuonesha kama leo ni kufa na kupona. Na kukiangalia nani wale wachezaji, kufuatana na swali yako siwezi kukutaia moja, nadhani wachezaji wote wale biko saa yoyote wanaweza wakafanya difference ya mechi hii.
Kocha, kikosi cha Yanga kinaonekana kwamba hakijawahi kucheza dabi ya Kariakoo, lakini kwa upande wa Simba imekuwa tofauti kidogo. Je, hii inaweza kupelekea ushindi kwa Simba ama inaweza kuwa faida kwa Yanga?
Bo yenye hii nawaambia ya kusema kama Yanga biko na ile spirit. Spirit sio tu mpia, intelligence ya mpia nayo na organization. Simba biko na ile namna ya kucheza. Namna ya kucheza ni filosofia ya kucheza yenyewe. Ukiangalia kipindi ya mechi inatokea mara tatu, mara nne, mara tano, namna moja ya kufanya. Yanga kipindi hii hawayakuwa na ile, hawana ile nani, sione ile filosofia wanaita nani huyo mkifaransa tunaita plan de jeu. Plan de jeu ni mpango wa mchezo. Mpango wa mchezo ni kitu kenye kinafanyika katika mechi mara moja, mara mbili, mara sita, mara saba inatokea. Inaonekana kama wanaendelea kufanya vile vile. Okay? Simba biko na ile. Biko na ile, unaona timu inacheza inapima namna hii moja. Me Yanga ile ndio inawakosea. Na mnaweza kuwa na spirit, me kama hamuna organization, ile structure ya mchezo mnaweza mkapata tatizo. Ndio ile wanaita option tactique. Option tactique ni kitu kenye wachezaji walikuwa nayo mkichwa, waliwaambia mutafanya hivi tokea mwanzo mpaka mwisho. Kama hatuwaambia mubadilishe, mutafanya hivi. Okay? Na ile Yanga njo wangali na shida kwa kupata ile nani structure ya organization ya nani ya mchezo. Na mechi kama hii ni lazima ukuwe na ile organization. Ukuwe na organization ya nani mchezo, plan. Plan ya mchezo inafaa ukuwe nayo. Na kama huna plan ukatumainia tu wachezaji, individuality, somewhere unaweza ukawa na shida. Na ile ndio inanipatia nani kidogo kwa ngambo ya Yanga. Simba biko na ile.
Biko na ile mais sasa problem ya Simba uko na ile mais unakosa ile spirit, unakosa aggressivity na ile inakuwa shida kufatana na ubovu wa huyu na wa huyu, ile individualite sasa ya moja moja ndio inaweza kafanya difference. Na kuangalia Yanga biko na ule moja moja wao wanaweza kuwa na nafanya nani difference. Na kweli nani Simba ule mchezaji anawakosea nani Morrison, angeleta kitu moya yenye Yanga ataleta leo, mtaona ile nani mbio kule mbele, mbio ya wale wachezaji inaweza kaleta shida kwa wabeki wa nani wa Simba.
Okay, performance ya Tuisila Kisinda unahisi leo ataweza kuisumbua sana Simba?
Bo, performance ya Tuisila mechi mbili tatu inapita hakunipatia nani, hakunifurahisha namna alicheza. Mamechi mbili tatu hii ya mwisho hiyo alicheza, hakuwa Tuisila ule mwenye namjua, unasikia me ila mechi yake ya kwanza ya derby ni hii. Anajua Kongo watu wote watamwangalia leo. Watu wote watamwangalia na atapenda sana aoneshe kama Tuisila ni mchezaji mkubwa. Me ila akatafuta kupenda afanye nani nguvu sana, anaweza kuharibisha mechi yake. Ni mchezaji mwenyewe anaomba, inafaa kuwe na ile maîtrise, atulie na akatulia na anakuwa na concentration nzuri kubwa, anaweza akafanya difference. Me akatafuta asema nifanye ni derby wanione, no, pale anaweza kupita pembeni. Me ni mchezaji leo kama anatulia atafanya difference kabisa kabisa.
This is BMTV online channel.